Karibu tena katika chaneli yetu. Kama umewahi kufanya factory reset katika simu yako na simu yako inajizima na kujiwasha bila kuendelea, yani inaitwa boot lab, basi hii video ni kwa ajili yako. Je, unajua ni sababu gani hiyo simu inakuwa na huo, yani huo mfumo una affect simu hiyo kihivyo mpaka inakuwa inazima na kujiwasha yenyewe bila kuwa na mpangilio? Sababu ni hizi hapa ambazo zipo tatu. Sababu ya kwanza ni huenda mfumo wa uendeshaji umeharibika. Sababu ya pili ni reset ambayo ulikuwa unaifanya ilifanyika vibaya, labda ndio inasababisha hiyo device yako kuwaka, ikishawaka baadaye inajizima. Sababu ya tatu na ya mwisho ni factory reset protection FRP. Njia za kutatua hilo tatizo kulingana na hali ya simu. Kuna njia tofauti tofauti za kutatua hilo tatizo. Njia ya kwanza inaitwa soft reset. Una reset kwa kuanzisha upya kiurahisi zaidi. Unaweza ukajiuliza kivipi unaweza ukafanya hiyo soft reset. Cha kwanza, shika power button, ile power button, vile vidude vya juu na chini cha kuwashia sauti na kuongezea sauti na pamoja na cha kuzimia kile simu kwa sekunde 10 au 20. Baada ya hapo unaweza ukaiangalia simu yako, je, imerejea vizuri au bado? Kama bado, kuna njia nyingine ambayo inaitwa boot recover mode. Hii inahusisha kuingia kwenye recover mode na kufanya hard reset upya. Unajiuliza unawezaje ukaifikia hiyo? Cha kufanya utabonyeza hiyo boot volume up, kinani kidude cha kuongezea sauti cha juu, utakibonyeza kwa muda mpaka utakapoona inakuletea hii boot recover mode. Ikishakuletea, ikifunguka hiyo sehemu, tumia hii kidude cha kuongezea sauti hiki kibutton kuchagua hiyo boot recover mode. Kuna cha juu na cha chini, kwa ukiwa unakitumia hicho kinafanya kupanda juu na kushuka chini. Kwa hiki kinaweza ikakusaidia kuchagua ni sehemu gani ya kwenda, ambayo ni sehemu ya boot recover mode. Baada ya hapo, nenda sehemu imeandikwa reboot now. Hiyo sehemu ndo ichague kwa kutumia hivi vidude vya kuongezea volume. Kama utashindwa kufanikiwa hapo, pia kuna njia nyingine ambayo naweza nikasema ni ya mwisho ambayo inatakikana uifuate kwa simu zilizo na OS mbovu. Ni kipi unatakiwa ukifanya sasa hapo? Cha kufanya, hatua ya kwanza, pakua firmware sahihi kwa model ya simu yako ambayo unaitumia. Hakikisha umeipakua hiyo firmware. Hatua ya pili, hakikisha umepakua Odin, no, so Odin ni Odin kwa simu za Samsung. Kama unatumia Samsung kwa wananielewa nikisema Odin. Hakikisha umepakua Odin au tumia SD flash. Hii inakusaidia kupakia firmware mpya, unaweza ukazihamishia katika hiyo simu yako. Hii itakusaidia sana, ina maana inaifanya ile boot recovery kwa unaweza ukatumia kompyuta kupakia. Unaona, hii inakuwa ni njia rahisi sana wewe kufikia kuirecover hiyo simu yako mapema zaidi. Ikiwa video hii imekusaidia zaidi, basi hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment kwa ajili ya video nyingine nyingi zaidi. Pia unaruhusiwa, yani hii Unaruhusiwa kabisa kuuliza swali lolote. Bye bye, tukutane katika video zingine.